Nzima ndio wahusika wakuu katika visa vya udanganyifu katika mtihani wa mwaka huu wa KCSE. Wizara inapanga kutoa takwimu za kina kuhusu makosa haya mara tu mitihani hiyo itakapokamilika wiki ijayo. Haya yanajiri wakati waziri wa elimu Migosi alisimamia usambazaji wa karatasi za mtihani wa KCSE katika afisi za naibu kamishna wa Kabete, kaunti ya Kiambu. Ogamba amefichua kwamba wahusika katika visa hivi vya udanganyifu wametiwa mbaroni na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao, huku mahakama ikiwa tayari inashughulikia visa hivi. Wasimamizi wa shule vilevile wameagizwa kusalia katika nyadhifa zao hadi wizara ikamilishe usambazaji wa vitabu. Ili kudhibiti ongezeko la idadi ya wanafunzi wa gredi ya 9, wizara imejenga madarasa ya ziada, kuajiri walimu zaidi na kurekebisha vifaa vingine ili kuhakikisha shule zinatayarishwa vilivyo kwa muhula mpya wa masomo.
We are undertaking this examination under very strict regulations, and any malpractice, any attempts are being handled, and most of them are actually being handled before they occur because of the multi-agency approach that we are using, where we have teams in the ground, and the teams are able to identify certain malpractices before they happen. And because of that, we are able to arrest those attempts to ensure that the examination that we are going to finalize next week will be the most credible so far. I will be collecting the statistics that I'll share next week when we complete the exercise. So far, there are a number of arrests that have taken place in Siaya. There were a number of arrests that took place in Eldoret, and all of them relate to adults. The students are not really part and parcel of that particular syndicate. And I want to inform the Kenyans that once the arrests are done, the investigations are ongoing, and those investigations will be able to reveal the extent of the cartels that are involved in these particular attempts. And once we determine, we'll then be able to proceed with the prosecutions and ensure that whoever is involved faces the full force of the law. With respect to grade 9, we have proceeded with the construction of the required classrooms. We are going on. We have done 3,500 classrooms so far, 200% completion. The second phase that is dealing with 7,500, we are almost at 57% completion across the country. And this last phase, which is 5,000, is also at various stages of construction. So we anticipate and we are looking forward to ensure that by the time we open schools in January, the 16,000 classrooms that were assessed will be in place.
Na zaidi ya Wakenya